Umewahi kusikia msemo maneno huumba? Huu ni msemo ambao watu tunauchukulia poa sana, lakini ukweli ni kwamba maneno yetu hutupa kile tunachostahili. Watu wengi huwa wanajisemea semea tu maneno. Kuna maneno mengi ambayo unakuta unayatamka kwenye maisha yako bila kusahau kwamba yanakuathiri kwa kila kwenye vitu unavyofanya katika shughuli zako za kila siku. Unajikuta mtu anakuwa anasema sema maneno ambayo binafsi unakuta yanamtafuna yeye mwenyewe na kumdidimiza pasipo kujua. Yafuatayo ni maneno manane ambayo watu wengi sana wanapenda kuyatamka na kuyatumia pasipo kujua kwamba wanafifisha uwezo wao wa ndani na kujididimiza bila kujua. Tuanze kuyachambua. Neno la kwanza, nitajaribu. Nenda kafanya ile application, sawa, nitajaribu. Anza kufanya hii biashara, sawa, nitajaribu. Ngoja nijaribu kufanya biashara, pengine nitafanikiwa. Neno jaribu ni miongoni mwa maneno ambayo yanafifisha uwezo wako wa kuamini kwamba utafanikiwa. Yanafifisha imani yako kwenye hilo jambo. Yanaonyesha kwamba wewe hauamini kwenye kile unachokifanya. Inaonyesha ni mtu wa kujaribu jaribu, sio mtu wa kufanya. Watu wanaofanikiwa ni watu wanaofanya kwa kuamini kwamba watafanikiwa. Ukisoma hapo nyuma ya ubao tumesema maisha yanaanza pale hofu inapoishia. Mtu anayeamini kwamba yeye anajaribu ni mtu ambaye hawezi kufanikiwa katika kitu ambacho anataka kukifanya. Neno la pili, siwezi. Mimi siwezi, mimi siwezi. Sisi tuko hivi hivi. Mimi siwezi kabisa hili jambo. Najua tu mimi siwezi kufanikiwa. Nilijua tu mimi siwezi. Siwezi, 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 siwezi. Ni neno unalotakiwa kuliondoa kinywani mwako. Kila jambo unalotaka kulifanya, amini unaweza. Ondoa neno siwezi. Kila neno unalojiambia linaingia kwenye subconscious mind yako, unalipanda ndani, linakuwa linatokea kwenye uhalisia wa maneno yako, kwa sababu kile unachokula ndicho ambacho kinachotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaposema siwezi, siwezi, unafifisha uwezo wako wa ndani na kujiaminisha kwamba wewe hauwezi na hautoshi. Ni neno unalotakiwa kuliondoa na kulisahau kabisa. Liondoe kwenye kamusi yako. Neno la tatu, nahitaji. Ukianza tu kusikia kwamba nahitaji kushirikisha kitu fulani, nahitaji kuweza kupata mtaji, nahitaji labda kuweza kupata msaada wa mtu fulani. Ukishaanza kuona wewe ni mtu unayehitaji hitaji vitu vije ili ndio ufanye kitu, unakuwa tayari ushaingia katika mtego wa kuona kwamba hauna vitu mkononi unavyostahili kuvitumia kuweza kuchukua hatua. Na kwa bahati mbaya sana, hakuna vitu utakavyohitaji vya kutosha kuweza kuchukua hatua tofauti na kuanza kuchukua hatua kwa vitu vichache ulivyo navyo hapo ulipo. Nikwambie tu kwamba kama unataka kutengeneza content, kasimu kako uliko nako kana kutosha. Biashara unataka kuanza kuitumia, unayotaka kuanza kuifanya, kamtaji kadogo uliko uko nacho, chochote kile ambacho nacho hapo ulipo, idea hiyo unapoanza kuifanya hapo hapo jinsi ilivyo, itakusaidia kuweza kuwa na motivation na kuweza kwenda mbali zaidi, tofauti na kuanza kusema nahitaji hiki, nahitaji. Kwa hiyo utakapokuwa unasema maneno nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, unajiambia ndani ya moyo wako kwamba hauko tayari na hauwezi kuanza kuchukua hatua. Neno jingine, natumaini. Natumaini tu nitafanikiwa. Natumaini tu jambo litaenda vizuri. Natumaini tu jambo hili halitaenda vibaya. Natumaini, natumaini, natumaini. Amini kwamba jambo litafanikiwa 100%. Kuwa na imani ya kweli ndani ya kile kitu unachokifanya. Kuwa na imani kwamba kila kitu unachokigusa kitabadilika kuwa dhahabu. Kuwa na imani kwamba kila sehemu unapoweka mkono wako, kila sehemu unapoweka hatua yako itafanikiwa. Acha ile kusema natumaini tu tutafanikiwa, sijui lakini natumaini tu itakuwa heri. Acha tukutumainia. Anza kuamini kwamba utafanikiwa, na sio swala la kuishi kwa matumaini. Ishi kwa kuamini kwenye kile unachokifanya. Unapoamini jambo linafanikiwa. Unapoamini jambo unakuwa na nguvu ya kulifanya pasipo na kitu ambacho unaishi kwa kutumaini tumaini tu. Kuanzia leo acha kutumaini, anza kuamini 100%. Neno jingine, labda, labda hivi, labda tujaribu hiki, labda itakuwa, sijui, labda, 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 labda. Labda ni miongoni mwa maneno ambayo yanakufifisha na kukurudisha nyuma. Believe, amini, acha hofu, acha hofu. Kadri unavyoamini kwenye kitu unachokifanya Ndivyo uwezekano wa kukifanya kitu kwa nguvu kubwa unakuwa uko juu sana. Neno labda, labda, labda itakuwa hivi, labda hivi, labda hivi, labda hivi. No, ni muda wa kuamini, kuwa na imani 100% kwamba hiki kitu tunaenda kutoboa. Weka nguvu zako 100% kwenye hilo jambo. Acha mambo ya labda labda, kwa sababu yanakuaminisha kwamba bado uko nyuma, bado huwezi kufikia kile kitu ambacho unataka kukifanya. Jambo jingine, namwachia Mungu. Mwenyezi Mungu anatubariki vile ambavyo tunastahili. Mambo ya kusema ili tumwachie tu Mungu yeye ndio timiza wajibu wako 100%. Timiza kile unachopaswa kufanya, mwachie Mungu ambayo yako nje ya uwezo wako. Sio kila jambo tu kadogo tu tumwachie Mungu, sio jambo kadogo tu. Sasa hapa itabidi tumwachie tu Mungu. Mungu mwenyewe ndio anajua. We, timiza sehemu yako, kile unachotakiwa kama mwanadamu 100%. Mwachie Mungu mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo. Na hiyo ndio principle, na usitumie tu maneno na mwachie Mungu na mwachie Mungu. No. Timiza wajibu wako. Tuliumbwa tukapewa akili na utashi ili tuweze kuamua, tuweze kuumba vitu kichwani, tuweze kuvileta vitu katika uhalisia na tuweze kuzalisha thamani katika hii dunia. Acha kabisa mipango mipango ya kusema eti namwachia Mungu, namwachia Mungu. No. Chukua vitu mkononi mwako, fanya kazi kwa kujiamini, timiza wajibu wako na leta vitu katika uhalisia wa dunia, na acha stori za kumwachia Mungu. Tunamwachia Mungu baada ya kuwa tumeshafanya kadri tunavyoweza kwa 100%. Neno jingine, nitafanya kesho. Procrastinators, watu ambao ni waahirisha vitu. Kila siku nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. My friend, neno nitafanya kesho, nitafanya wiki ijayo, nitafanya nikipata nguvu, nitafanya nikipata mtaji, nitafanya nikipata kamera, nitafanya nikipata hiki. Hili linakurudisha nyuma sana bila mwenyewe kuweza kuelewa. Anza leo. Chochote unachotaka, sijui biashara, anza leo. Sijui kutengeneza content, anza leo. Ile email uliokuwa unataka kutuma, tuma leo. Ile email uliokuwa unataka kuandika, andika leo. Yule mtu unataka kumpigia simu, mpigie leo. Ule msaada unataka kuomba, omba leo. Mambo ya kwamba utafanya kesho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakurudisha nyuma. So muda huu unatazama video hii, kila kitu umeahirisha kwa muda mrefu, fanya sasa hivi. Simamisha video hii, fanya hicho kitu. Kama ni message, tuma. Kama ni mtu, mpigie simu. Kama kuna deal ulikuwa umeomba unafuatilia, fuatilia sasa hivi. Acha habari za kufanya nitafanya kesho. Kadri unavyoahirisha mambo ndivyo unapopishana na gari la mshahara, ndivyo unapishana na mafanikio yako. Lolote linalowezekana leo lisingoje kesho. Neno jingine, inawezekana. Inawezekana tukafanya hivi na hivi. Pengine inawezekana tukafanya kesho. Pengine inawezekana tukajaribu mbinu hii. Inawezekana tukapambana pambana. Inawezekana, inawezekana. My friend, achana na mambo ya inawezekana. Amini hilo jambo unaloliweza kulifanya litatimia. Mafanikio yanaanza pale unapofanya maamuzi, pale unapoamua kwamba hili jambo ni haki yangu. Sio swala la kusema tu inawezekana, inawezekana. No. Unatakiwa kuamua ni kitu gani unataka kukifanya, ni kitu gani unakitaka kwenye maisha yako, na uanze kuwa huyo mtu anayetaka kufanya hilo jambo kikamilifu. Sio swala lazima achana na bahari za kuwezekana. Chukua sheria mikononi mwako na fanya jambo kama kweli unataka kulifanya, kwa sababu chochote unachokifikiria, chochote unachokimagine kwenye kichwa chako kinawezekana kabisa kutokea kwenye maisha yako, na wewe una kila kitu mikononi mwako kuweza kufanya hilo jambo. Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi ni creatures, yeye ni creator, yeye ni muumba, sisi ni viumbe vyake ambao tuliumbwa na tukipewa uwezo wa kuja kuumba hapa duniani. Kwa hiyo vitu, mafanikio yetu, shughuli zetu, biashara zetu, bidhaa zetu, huduma zetu ni matokeo ya kazi ya uumbaji ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tutengeneze hivyo vitu vilete thamani duniani na tuweze kutimiza kazi ya Kutengeneza thamani na kufanya dunia kuwa sehemu sahihi zaidi, kwa sababu ndilo jukumu ambalo Mwenyezi Mungu alitupatia. Kujifunza namna bora ya kujiamini zaidi na kuwa na confidence ya hali ya juu, tizama video ambayo tumekuambatanishia hapa katika video hii.